Zilizopo za wachimbaji wadogo ambazo zinaonyesha wazi ipo haja ya kuwa na mikakati ya kuifanya sekta ya uchimbaji mdogo kuweza kusaidiwa na kuwa transformed ili iweze kuongeza tija zaidi, lakini wakati huo inahifadhi mazingira. Kwa mfano, mwaka 2009 2010 wachimbaji wadogo walichangia 3% kwenye sekta ya madini, uzalishaji katika sekta ya madini, lakini wakati huo ajira yao ilikuwa ni 97%. Wakati huo sekta ndogo ya uchimbaji mdogo ikitoa ajira kubwa kwa Watanzania kwa 97%, mchango wake ulikuwa 3% tu. Lakini migodi ilikuwa kinyume, asilimia zaidi ya 97 ilikuwa inatokana na uzalishaji katika sekta ya uchimbaji mkubwa. Wakati huo kiwango cha kutoa ajira kwa sekta ya uchimbaji mdogo ilikuwa si chini ya 5%. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu wa sekta ya uchimbaji mdogo katika kuwezesha kutoa ajira zaidi kwa Watanzania. Kwa hiyo kutokana na hilo, ukiangalia pia takwimu za mwaka huu 2009 2010 ukilinganisha na takwimu za 2019 2020, unaona kuwa kutoka kwenye 3% sekta ya uchimbaji mdogo iliweza kuongeza uzalishaji zaidi na kuongeza mchango wake hadi kufikia asilimia 25, 29 ya sekta ya madini. Uzalishaji kwenye sekta nzima ya madini ilitokana na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo unaweza ukaona umuhimu kwenye sekta hii inayoweza kuchangia hivyo, alafu wewe bado kama serikali unaiachia. Kwa hiyo ikaonyesha umuhimu wa sekta ya uchimbaji mdogo kuweza kusaidiwa hiyo iongeze tija. Lakini sasa zipo, pamoja na vyote na misingi yote hiyo, zipo changamoto mbalimbali ambazo tumeziainisha ambazo zinawakumba wachimbaji wadogo. Changamoto kubwa ya kwanza ni kutokuwepo au kuwepo kwa kiwango kidogo cha maarifa au taarifa za jiolojia pamoja na mashako ya madini katika maeneo mengi ya wachimbaji wadogo. Kwa hiyo ni changamoto moja kubwa ambayo ipo. Lakini changamoto nyingine ni ukosefu wa vifaa na teknolojia za uchimbaji na uchenjuaji madini ambazo zinaendana na mchimbaji mdogo. Changamoto nyingine ni wachimbaji au sekta hii ya uchimbaji mdogo kuto kuweza kufikia mitaji pamoja na fedha kwa ajili ya uendeshaji wa miradi yenu. Lakini namba 4 ni pia masoko yako yao kwa watu wetu wa dhahabu sasa hivi sio changamoto, nadhani ataliongelea mwenzangu kutoka kwenye tume. Lakini bado kuna maeneo, kwa mfano madini ya viwanda, bado masoko yao ambayo ni yao bado ni changamoto. Kwa hiyo hiyo ni changamoto nyingine. Lakini ukiangalia katika maeneo mengi ya wachimbaji wadogo, miundombinu pia bado ni mibovu, hasa kwenye maeneo ambayo yana wachimbaji wengi. Na namba 6 ni kwamba pamoja na kuwa na maeneo tengefu, lakini ni maeneo machache ambayo yanaonyesha kuwa na madini, yaani ni resource areas for ASM. Kwa hiyo pia ni changamoto. Lakini namba 7 ni ukosefu au kuwepo kwa kiwango kidogo cha Maarifa juu ya utunzaji kumbukumbu katika miradi yetu ya uchimbaji, hasa kwenye masuala ya mitaji pamoja na gharama za uendeshaji miradi yetu. Namba 8 ni kwamba kuna teknolojia ambazo zinatumika katika uchimbaji pamoja na uchakataji wa madini sio rafiki kwa mazingira. Kwa hiyo nayo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, si rafiki tu kwa mazingira, lakini pia kwa afya zetu. Kuwezesha wachimbaji wadogo kuwa na mabadiliko katika mfumo wao wa uzalishaji, kwa maana ya kuwa na tija zaidi, ili waweze kuongeza mchango wao kwenye sekta nzima ya madini, lakini pia na kwenye taifa kwa ujumla, na pia waweze kuongeza mchango wao kwenye ajira katika nchi yetu. Msingi mwingine ambao umezingatiwa katika kutengeneza hii mikakati ni pamoja na tafiti ambazo zimefanywa na STAMICO katika maeneo ya wachimbaji wadogo na kuona kuwa maeneo mengi mlio nayo yana potential kubwa, kwa hiyo yanahitaji kama serikali kuweza kusapoti wananchi waweze kuyazalisha haya maeneo kwa tija kubwa zaidi, ambapo tukifanya hivyo tutaongeza mchango wenu zaidi kwenye sekta nzima ya uchimbaji, lakini tutaongeza na manufaa kwa ajili ya wananchi wetu wa Tanzania. Lakini pia mpango huu au mikakati hii imezingatia ripoti ya Jaji Warioba ambayo ilisema katika nchi yetu kuna akiba kubwa ya madini. Kwa hiyo alitaja akiba za madini mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuzingatia pia ripoti hii, ipo haja kwa madini tuliyonayo kuweka mkakati wa namna ya Watanzania watakavyoshiriki katika kuyavuna kwa tija kubwa.